Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeendelea tena rasmi hii leo. Nimeishuhudia Young Africans ikimfunga Azam FC goli 3, bila kumsahau mnyama Simba Lunyasi kaibuka na ushindi wa mabao 3. Young Africans 3, Simba Sports Club 3. Kufunga kwa Young Africans ni dhahiri kama kumekwenda kuwa nyong'onyesha mashabiki wa Simba Sports Club. Ngoja nizungumze na Machiri. Heri.
Heri baba.
Una furaha kiasi gani?
Oya wewe, kwanza unapoenda kuizungumzia timu kubwa usichanganye na timu zingine ndogo ndogo hizi. Umeelewa? Mahali nimekuona, oh, unajua Dar es Salaam Young Africans kashinda 3, Simba Sports Club kashinda 3. Ah, sio haki, uitendei haki Yanga. Yanga amecheza
Matokeo anasemaje Machiri?
3 kwa Yanga.
3 zingine
Wamecheza na walimamiwa. Timu moja imecheza na walimamiwa, wameenda kuokota goli 3. Za ajabu ajabu. Hey, jamani we. Ubingwa tayari, ubingwa tayari.
Nini? Mbona mapema sana?
We mapema.
Mbili si haba ndugu yangu.
Tuliwaambia hivi.
Mechi inayofuata ni dhidi ya TRA na kituo cha mwisho ni Meja Jenerali Isamuhyo.
Tuliwaambia hivi. Yanga akikaa juu kwa pointi hata hii au goli hili kumkamata, nenda kafanya tambiko.
Azam madhaifu ya Azam leo yalikuwa wapi hasa?
Okay, turudi kwenye mchezo ndugu yangu. Kwanza nikiwa kama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, influencer wa club, lazima niongee. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata. Kwanza niwapongeze wachezaji wangu kwa kuvujwa na jasho, kuvujwa na damu. Lengo ni kuipambania nembo ya Dar es Salaam Young Africans. Hakuna kitu kingine chochote. Kuna kitu leo nataka niwaambie waandishi, na hiki mkifahamu. Yanga ndio timu pekee katika ukanda huu wetu Afrika Mashariki na Kati ambayo imewashikilia mashabiki wa timu zote Afrika Mashariki na Kati. Yanga ikiamua mashabiki wafurahi, wanawafurahisha. Na Yanga ikiamua mashabiki wahuzunike, wafedheke, wakasirike, wajawe na chuki, hiyo ni Yanga pekee. Hakuna klabu yoyote yenye uwezo wa kufanya hicho. Kwa mfano, nakupa mfano mdogo. Juzi hapa kulikuwa na mashindano ya CRDB hatua ya nusu fainali. Sisi kama mainfluencer wa klabu tulikaa na wachezaji tukamwambia mpango mkakati, acheni hii mechi kwanza ipite. Hii mechi waacheni Azam waende wakashindane na Kuku wale katika fainali. Umeelewa? Yaani Azam FC ende akashindane na Kuku fainali. Umeelewa? Lengo moja kwanza, sadaka sio mpaka utoe hela.
Mlipanga
Kuna sadaka ya kutoa kwa vitendo, moyo unafurahi. Na kuna sadaka ya kumfurahisha mwanadamu kwa maneno ili aongeze umri wa kuishi. Unaelewa vizuri? Na kuna kitu kingine unamuumiza. Huyo wewe unamfurahisha leo, kesho unafanya nini? Unamuumiza. Kwa hiyo tulipotengeneza mpango mkakati wetu, Yanga kaenda akapoteza mechi dhidi ya Azam. Comeback ya kibabe uliiona ndani ya dakika 90. Wanapiga goli, tunarudisha. Wanapiga goli, mwanamume Bakari Nondo Mwamnyeto anarudisha. Dakika 90 bila bila, 2-2. Lakini dakika za nyongeza kikanuni tunaenda kupigwa goli moja na Kitambala, si ndio? Kitambaa wenyewe wanamuita.
Jefte.
Hawezi kuwa Kitambala wewe. Kwenye ligi ana goli kweli kwenye ligi ile? Ana goli ngapi?
Ana goli 6.
Kajitahidi. Sio kama yule wa nani wewe? Sio kama yule nyingine yule wa timu lao lile, yule ambaye dakika 90.
Gombanishe na watu.
Yule bwana timu lao wewe. Nani wewe? Nisikutaje jina. Yule wa timu lao kule ambaye Mkongo yule ana goli hata moja yule.
Usigombanishe na watu.
Yule ana goli hata moja. Ana goli wewe.
Ana goli.
Ana goli. Okay, tuendelee.
Mara ya mwisho nakumbuka alifunga dhidi.
Unamjua nani unamzungumza? Wewe mbona mwandishi wewe unakuwa nani? Wewe unamjua anamzungumzia nani?
Mimi ulivyozungumza Mkongo.
Acha na Usimba, achana na Usimba. Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Issue ni kwamba Yanga ndo anayeamua. Leo mashabiki wafurahi, anafurahi, na ndio maana tuliwafurahisha mashabiki wa Azam FC na mashabiki wanaoichukia klabu ya Yanga. Lakini leo mashabiki waliofurahia pale, leo tumekuja kuwahuzunisha, kuwasikitisha, kuwafedhehesha. Leo wamenuna, wameshikwa na makasiriko. Hiyo ni Dar es Salaam Young Africans. Yote kwa yote ni wapongeze wachezaji wangu, wamefanya vizuri, performance nzuri, wamecheza mpira mzuri. Yanga alikuwa bora, Azam alikuwa bora, lakini Yanga leo alikuwa bora zaidi. Lakini mechi ya CRDB Azam alikuwa bora, Yanga alikuwa bora zaidi, performance nzuri, ila Azam FC alikuwa na bahati siku ile. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo Tuseme tu kitu kimoja, ubingwa upo mikononi mwetu. Mechi iliyobakia ni TRA, Meja Isamuhyo. Tunaenda kumaliza ndugu yangu, niambie.
Bwana, nimalize na hili. Ni dhahiri sasa na kusema ya kwamba Simba Sports Club kwa ubingwa msimu huu ni kama umeloa maji hivi na umeingia tepe baada ya Young Africans waliokuwa wanamtarajia ambaye ni Azam FC huenda angetumika kama daraja kumsimamisha Young Africans. Nani wa kumfuga paka kengele na paka mwenyewe si mwingine ni Young Africans.
Kuna siku nilizungumza kauli moja hivi, wachambuzi na waandishi walinisema sana. Sawa? Nisema hivi, panya mwenye mimba hawezi kutafunwa na paka mwenye malengo. Hiyo nilizungumza, fuata nibeza sana, kwamba wakaona kama nimemtukana Simba. Yaani kwamba Simba nimemfananisha na panya. Paka mwenye mimba siku zote hawezi kumtafuna panya mwenye malengo. Umeelewa vizuri? Hiki ndio kilichotokea. Yanga leo anakwenda kuchukua ubingwa na rasmi natangaza mechi hii ndio ilikuwa mechi ya ubingwa kwetu.
Ipi?
Azam na Yanga.
The rest
Goli tatu tumepiga, lakini hizo zingine zilizobakia zote tayari tumeshazitia kwenye kibuyu. Sisi
hata hii wanaitegemea dhidi ya JKT Tanzania.
Ipi? Tumempiga ngapi kwenye FA yule?
Mbili pale pale.
Siku nyumbani kwake tunakwenda. Sasa yule sio tutaki naye shida. Tunapiga mechi ya TRA. Sawa, goli za kutosha pale KMC. Tukitoka hapo maana yake tunakwenda leo tumeutangaza ubingwa, tunakwenda zetu Meja Isamuhyo. Tukifika Meja Isamuhyo hatujikakamui. Tunatoa tu draw. Simba shindeni hata goli 100, utajua wenyewe. Shindeni goli zenu 10, tunashinda, tunatoa draw, goli zetu zoka nazo juu, si goli 16, si 17 hizi. Tunakwenda kutangaza ubingwa wetu. Utawezaje kumpiga mtu goli 17 ili uchukue ubingwa? Sukari kampatia shuga sukari. Kuda deki. Hiyo ndo Yanga ndugu yangu.
Shukrani sana Machiri.
Asante sana, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Jamani, hizi furaha zote lazima niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans popote walipo duniani kwenye matawi yao. Umeelewa vizuri? Wahakikishe wanalipa ada, wahakikishe wanakata kadi za wanachama ili ubora huu unaoendelea kuwepo basi uendelee kuwepo. Na leo mimi napasua tujipu. Au niseme kama ilikuwa ni fununu na tetesi kwa Lapuga, Lapuga tayari.
Messi.
Si Messi wa yule Messi wetu yule ambaye amemuoa dada yetu. Si Messi wetu yule wa Tanzania, si ndio?
Tayari mwenyewe najua.
Na yule ni Mtanzania ujue basi tu. Kwa sababu akikaa tu miaka 10 tunampa Utanzania.
Shukrani sana. Hapo hataki staki.
Sana?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.